Hey. Hili ni daraja kati yetu wananchi na serikali.
Migogoro ya ardhi, sheria, kero za afya, elimu.
66 99. Kaa hapa utupe moja yetu tutimize 100.
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, ukweli na uhakika, ni Jumatano nyingine tena kama zilivyokuwa Jumatano zingine zote ambapo Kaa Hapa ni kipindi chako. Tunajaribu kukusanya la pale, la huku, la kule. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda tunafikia safari ambayo tunakwenda. Kama tunakumbuka vizuri, Mheshimiwa Rais alituambia kwamba kila mmoja katika nafasi yake ahakikishe kwamba anashiriki katika uchumi wa nchi yetu. Kila mmoja play part yake, sio jukumu la mtu mmoja. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru TBC1 kwa kuhakikisha kwamba wanatoa airtime yao katika kuwajuza mambo mbalimbali wa Tanzania yanayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania, ili mradi tufike katika uchumi wa kati. Na mimi kama mjomba, kama ambavyo nawaambia kila siku, mimi sio mwandishi wa habari jamani. Narudia tena, mimi sio mwandishi wa habari. Mimi ni mjomba, kaka yake na mama, na kusanya yale ambayo naona haya yanaweza yakawa na tija kwa taifa letu. Kwa muda mrefu sasa tumekuwa tukijikita katika masuala mbalimbali ya kilimo. Niendelee kuwashukuru sana wadhamini wetu wa kipindi chetu hiki Kaa Hapa, ambao hawa ni Jatu. Wanasema kabisa kwamba lima na Jatu, lima kwa faida, ambapo leo tutazungumza nao pia. Lakini niendelee kuwashukuru East West Seed, ambao ni kampuni ya uuzaji wa mbegu pamoja na usambazaji wa mbegu. Lakini mmeona nimekuwa mpole kidogo kwa sababu ya janga kubwa, janga ambalo limelikumba dunia ambalo ni corona, ugonjwa mkubwa sana huu unamaliza watu wengi, nchi zimesimama, mataifa yamesimama, lakini watu mbalimbali wanapoteza maisha. Mimi niendelee kuwakumbusha kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema, kila mmoja atumie nafasi yake katika kukumbushana. Tusishikane mikono. Corona ni ugonjwa hatari sana ambao unaambukiza kwa kasi kubwa sana, kama ambavyo juzi waziri wetu wa afya ameripoti mgonjwa mmoja ambaye ametokea Ubelgiji kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo hakikisha kwamba hamshikani mikono na mtu mwingine yoyote. Hicho cha kwanza. Cha pili, hakikisha unanawa mikono na sabuni wakati wote. Kwa hiyo tuweni makini sana. Dalili zake ni homa kali, kuchoka, misuli kuchoka, lakini kikohozi, kukohoa na mwili kuishiwa nguvu. Hizo dalili za corona. Tunasema jamani, tuchukue tahadhari, corona ipo, na kama ambavyo mnaelewa kwamba mataifa mengi ugonjwa huu umeingia, ilikuwa ni kama kuweka angalizo la tahadhari. Tufanye hivyo kila wakati. Nawa mikono kwa maji safi na sabuni wakati wote. Karibu sana mdau. Meneja, nafurahi sana kukutana na wewe. Labda watu wangependa kukujua kwanza wewe ni nani kwa jina na nafasi yako katika taasisi hii ya Jatu. Karibu.
Nashukuru sana mjomba. Kwa majina mimi naitwa Mohamed Isa Simbano, ni meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC.
Aha, meneja mkuu wa Jatu PLC. Watu wameisikia Jatu sana, nilikuwa nikizungumzia kama wadhamini wetu, wadhamini wa kipindi. Meneja, hebu tupitishe Jatu ni nini?
Jatu ni kirefu cha neno jenga afya tokomeza umaskini. Lakini pia kuna neno PLC, manake kwa maana rahisi Jatu Public Limited Company ni kampuni ya umma inayowaunganisha wakulima wadogo wadogo na kuhakikishia kwamba wanalima kilimo cha kisasa ambacho mwisho wake wanawatengenezea viwanda za kuchakata bidhaa na mwisho wa siku kunakuwa na masoko ya uhakika ya kile ambacho wanachokizalisha. Kwa hiyo Jatu tunafanya kilimo, viwanda, masoko. Lakini haitoshi, pia Jatu tuna mambo ya mikopo. Kwa hiyo Jatu inatoa pia na mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba na mikopo mingine ya maendeleo kwa kila ambaye yuko katika familia ya Jatu. Lakini Jatu tunafanya vitu katika usayansi. Jatu tunafanya vitu katika utafiti. Tunatumia elimu, ujuzi kwa asilimia kubwa. Tuna misingi ya Jatu. Jatu tunafanya ubunifu, tuna umoja, tuna bidii, huduma bora. Kwa hiyo Hiyo ni misingi ambayo inatusimamia katika utendaji kazi wetu. Tunahakikisha kwamba kazi tunazozifanya ziende kumgusa Mtanzania moja kwa moja. Kwa hiyo kilimo ambacho tunakifanya tunafanya katika mikoa mbalimbali. Tumeshafika mkoa wa Morogoro, tunafanya kilimo cha mchele, mpunga. Tumefika mkoa wa Tanga, tunafanya maharage. Tupo Manyara, tunafanya mahindi na alizeti. Lakini pia tunaelekea kufanya kilimo kingine cha machungwa mkoa wa Tanga, huko huko Handeni tunaenda kuweka matunda pale, lakini pia tuna mpango wa kuweka pia na kiwanda cha juice. Kwa hiyo Jatu inakuja na kila ambacho tunakiona kinafanyika katika mkoa fulani, tutume timu ikafanya utafiti, tuangalie wazao wameshindwa kufanya kwa sababu zipi, changamoto ni nini. Je, sisi kama Jatu tukifika kwanza tuwasaidie wazawa walichoshindwa kukifanya, sisi tuje na suluhisho, tuhakikishe kwamba tuweke kiwanda pale, tuweke kilimo cha pale pale, wazao washiriki, tutengeneze na soko la kudumu, alafu mwisho wa siku tuhakikishe kwamba tayari tumetatua changamoto ambazo walikuwa wanafanya wazawa la zao husika.
Kwa hiyo kwa utangulizi huo unaweza ukaiona kabisa kwamba Jatu ni sehemu salama. Kwa nini kwanza ulifikiria kuja kudhamini kipindi hiki cha Kaa Hapa? Labda tuanzie swali la uchokozi kama hilo.
Unajua mjomba, mimi ninakufuatilia sana.
Ndio.
Naona ni mdau ambaye unapenda masuala ya kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona hii mada ni nzuri sana kwetu.
Okay.
Kwa hiyo lazima mimi niweze kuwa na mjomba ili tuhakikishe kwamba tunasukuma gurudumu mbele kama ilivyo serikali yetu inahimiza tufanye kilimo, tujihusishe na kilimo ambacho ni kilimo cha kuweza kuwaokomoa Tanzania na kuweza kufikia uchumi wa kati.
Na ukiangalia toka mwaka 2016, maana yake nyinyi ina maana mlielewa falsafa ya Mheshimiwa Rais ya haraka sana. Na mmeweza kupata kuweza kusustain kwa muda wote huo. Maana yake ni taasisi ambayo iko very strong. Sasa swali langu najiuliza kwamba mnataka na mnakaribisha watu walime na Jatu, lakini jambo moja ambalo mimi nimesema nitakuuliza, Watanzania wengi nia wanazo za kulima, lakini mitaji ni shida.
Tupo imara.
Hebu niambie kupitia Jatu, unapozungumzia mtaji wa kumpa mtu aweze kulima, trust, ile trust imekaje kaje?
Watanzania wengi wanapenda kufanya kilimo, lakini mtu atakwambia shida ni mtaji. Tukasema Jatu tuje na Jatu SACCOS. Kuwe kuna SACCOS kwa ajili ya kumpa mkulima mkopo wa kilimo usiokuwa na riba, ambapo ukimpa mkopo ule utampa kwa mazingira yapi? Kwa mfano, utamwambia mtu gharama ya kulima heka moja labda ya mahindi, kuanzia kupanda mpaka kupalilia mbegu na kila kitu, labda ni shilingi 600,000.
Ndiyo.
Sasa ile 600,000, chukulia mfano mtu anaweka 10. Manake kama mtu anaweka 10 achukue 600,000 mara 10, tayari atakwambia mimi hiyo fedha sina.
Hana ile.
Kwa hiyo utamwambia weka 1 ya 3 ya 600,000, Jatu ikupe 2 ya 3.
Ndiyo.
Kwa kimahesabu ukitafuta ile 1 ya 3 ya 600,000 ni 200,000. Kwa ile 400,000 inayobaki Jatu anakuja kuiweka pale kwa mwanachama, anamhakikishia mwanachama yeye anachukua 200,000 kwenye eka moja, alafu 400,000 inayobaki Jatu ndio inamkopesha bila riba.
Ambapo tena akienda kulima akivuna bado na soko lipo.
Akishalima uhakika wa soko upo, maanake mteja wa kwanza ni Jatu. Kwa hiyo lazima umhakikishie kwamba ana eka zake 2, anataka kulima na Jatu, mkopo hana, ataupata Jatu, soko atalipata Jatu.
Meneja mimi niko busy. Nafanya kazi zangu bank. Mimi ni banker au nafanya kazi mjini. I'm very very busy. Lakini nia ya kulima ninayo. Naweza kulima na Jatu au lazima niende shambani nikakae kule mwenyewe, nisimamie, nipande, nihakikishe magugu yanaondolewa, madawa, sijui nipigie simu wataalamu, niwaambie naomba sijui kuna jani nimeliona hapa limeongezeka, imekaaje hii kwenye swala zima la utaalamu katika usimamizi wa shamba?
Katika swala zima la usimamizi wa shamba, Jatu tunasimamia shamba lako kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya mwisho wa mavuno. Na ndio maana tukasema kwa mtu ambaye yupo busy, ni mwajiriwa, iwe taasisi binafsi ama taasisi ya umma, anaweza akaja akalima na Jatu kwa kuweka pesa SACCOS, kwa kuweka pesa Jatu Kilimo. Baada ya hapo Jatu itafanya kitu nakiita farm management, tunafanya usimamizi. Kwa hiyo wewe utakachokifanya ni kuja na kuingia makubaliano, mkataba na Jatu. Mkataba huo ni mkataba wa Jatu kusimamia shamba lako na kukuhakikishia kwamba kwenye heka moja utatoa gunia kiasi gani na soko liko Jatu. Ila pia wewe unaruhusiwa kwenda kutembelea shamba pale unapokuwa na nafasi. Maana tunasema Mwekezaji mzuri ni yule ambaye lazima afuatilie na ajue ni nini anachokifanya na amewekeza wapi. Kwa hata kama umebanwa sana unakosa muda, basi una ndugu, una jamaa, una marafiki, aje aende shambani site aone kinachofanyika kwa vitendo.
Aje.
Kwa hiyo kukupa wewe usimamizi wa shamba hatumaanishi kwamba wewe hata kwenda kutembelea tu na kutizama vijana wanavyofanya kazi huruhusiwi. Hapana. Tunaweka pia na ratiba hiyo. Jamani, tunaanza kulima sasa. Watu wale ambao ni wana kilimo wa Jatu, karibuni shambani. Jamani, tunapalilia, karibuni shambani. Jamani, tunavuna, karibuni shambani.
Naogopa kukupa mkono kwa sababu ya corona, lakini nataka tugonge. Ni jambo refresher. Mpenzi mtazamaji wa TBC1, ukweli na uhakika. Leo nimewaleta watu wa Jatu kwa sababu ya maswali mengi ambayo mmekuwa mkiniuliza. Mnataka kujua Jatu ni nani, anafanya nini, yuko wapi, lakini kwa kuwa ni mdhamini wetu nikasema hapana, acha nimwite tuzungumze naye. Juzi tulikuwa kwenye dina. Tulialikwa kwenye dina. Tumeenda kula pale Serena Hotel, chakula kingi kizuri, lakini tumeambiwa kula kwa faida. Kuna maneno ambayo mimi nikitaka kuyaelezea kwa kawaida naweza nisiweze. Hebu tupate nafasi ya kumsikiliza mkurugenzi, uone anatupitisha kwenye mchakato mdogo kidogo ili tuweze kwenda kuwa sawa.
Kwa Tanzania kila mmoja ni mkulima, lakini analima nini? Unazo eka mbili zako Mkuranga unalima mihogo, lakini hujawahi kuvuna, ila unaenda shambani na unajiita ni mkulima. Tuliopata nafasi ya kufika hapa ni kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukaunganisha nguvu tulionayo tukaweza kuwezesha waliokuwa na nafasi lakini hawana sehemu ya kushiriki, tuweze kuwa inclusive, wote waweze kushiriki na kuweza kukifanya kilimo kiwe tija na kazi maalum kwa kila mtu. Hata yule asiyekuwa na kazi aone kwamba anayo kazi inayomuingizia kipato. Mkulima kila siku ana matatizo ambayo ni constant, hayabadiliki. Utasikia anahangaika mbegu, eneo, vitendea kazi, mtaji, lakini kubwa zaidi ni soko. Hivi vitu kama havipo, hata kama utampa mtaji kiasi gani, kama hana soko, hana sehemu ya kuhifadhi, haufanyi chochote. Bado matatizo yako pale pale. Tulishatambua tatizo liko wapi. Tunafanya nini? Ndio kilichotuleta hapa. Sisi ni vijana. Kama sisi tumeweza kufika hapa tulipo, hakuna kijana anayeshindwa kufika tulipofika. Kazi tuliyobaki nayo ni moja tu, kuhakikisha kwamba nyie wote mnafahamu kwa nini Jatu imeanzishwa. Na ndio maana kazi yangu iliyoko hapa sio kukuambia uzuri wa Jatu, bali ni kukuambia dhima na nini, dira ya nini. Dhima ni kile tunachokifanya kufikia dira. Dira ni lengo, tunataka kuelekea wapi? Tunataka ifikapo mwaka 2022, tuna vision 2022, lakini baada ya hapo tutafungua vision nyingine ya miaka 10 mbele ambayo itakuwa na malengo makubwa zaidi. 2022 tunataka kuona watu wamejitambua na kufahamu namna gani ya kutumia rasilimali tulizonazo katika kilimo, katika watu na katika viwanda tunavyoweza kuanzisha. Ukuaji wa jiji la Dodoma unakuwa kwa spidi kubwa sana na mahitaji ni mengi sana kwa sababu ni mji wa kiserikali. Kwa mkulima yeyote atakayewekeza na sisi Kiteto, atakuwa ameisha ondokana na changamoto zote zinazoweza kumfanya ahisi kwamba hana soko au hana kipato. Kwa sababu uwezo wa kulima mboga za majani Kiteto na kuzipeleka Dodoma ndani ya lisali moja au masaa mawili inawezekana. Sasa ukiwa na ekari zako mbili unalima vitunguu au unalima nyanya au unalima mboga za majani, hujatajirika jamani? Miundombinu ya reli inayojengwa itakunufaishaje wewe ambaye uko Dar es Salaam au utakuwa unasafiri kwenda kusalimia ndugu? Sisi tunaangalia nafasi ya kutumia miundombinu iliyopo kuhakikisha kwamba mazao yetu au bidhaa zetu zinaondoka moja kwa moja kutoka shambani na kuingia kwenye treni na kuwafikia watumiaji walioko Dar es Salaam kwa wakati, na tukaweza kuuza na kupata pesa. Inapokamilika reli, umejiandaa kuwekeza nini kitakachokuletea faida kwenye hilo?
Ndio maana tumekuletea mradi wa Kiteto ambao kwako ni fursa. Mashamba ni mengi kwa bei nafuu, usimamizi upo, wataalamu wapo, soko lipo. Unahitajika tu utayari wako, na utayari ni kuongea na moyo wako. Hatuko kwenye sehemu sasa hivi ya kusitasita ya kusema hawa inawezekana hawafanyi au hawafanyeje. Hatuko hapo, tumeshaondoka kwenye hiyo hatua. Tupo kwenye hatua ya matokeo na kuboresha kile tunachokifanya. Ili kufikia lengo hili hatuwezi kufanya sisi wenyewe. Ndio maana hutakaosikie Jatu ni kampuni binafsi. Jatu tangu siku ya kwanza tunaianzisha, tunajua hatuwezi kuwa kampuni binafsi ya mtu mmoja au wawili au kikundi cha watu fulani. Tunataka Jatu iweze kuwa kampuni ya umma ambayo kila mmoja ana nafasi ya kuimiliki na kushiriki na kuona kwamba ni sehemu ya mafanikio katika maisha yake. Sasa inategemea unashirikije. Unaweza ukashiriki kwenye kilimo, unaweza ukashiriki kwenye kununua hisa ukawa mmiliki wa kampuni, au unaweza ukashiriki kwa kuwa mteja wa bidhaa zake na ukapata faida kutokana na matumizi yako. Tangu siku ya kwanza hatujasita na hatutasita kusema ni kampuni ya Watanzania na umma wote kwa ujumla.
Kwa udhamini wa kipindi hiki, tafadhali wasiliana na ofisi ya masoko kwa mawasiliano yafuatayo.
Kwa nini Dina? Kwa nini Serena?
Tumesema kampuni ya Jatu ni kampuni ya umma. Unapokuwa ni umma manake unakuwa huna ubinafsi. Kwa hiyo fursa, unaambiwa fursa kula na mwenzako. Kwa hiyo tukasema twende tukutane na wawekezaji mbalimbali, tuwakaribishe waweze kuona fursa ya uwekezaji Kiteto mwaka 2020. Tunaenda kufanya kilimo cha umwagiliaji. Ni kilimo ambacho tunasema kinaenda kubadilisha mazingira ya nchi ya Kiteto. Tunasema ni nchi ya ahadi. Kwa hiyo pale Kiteto tunaenda kufanya umwagiliaji ambao tunahakikisha Watanzania ambao wamewekeza kwenye ule mradi, mtu anapata faida maradufu. Kwa hiyo tutakuwa na uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo soko litapata bidhaa za kutosha, faida itakuwa kubwa pia kwenye upande wa gawio, lakini pia naye mwenyewe atakuwa anashiriki kwenye kilimo vile vile na kujihakikishia kwamba anakuwa na faida maradufu, kwa sababu kilimo kinaenda kufanya kilimo cha kisasa, kilimo chenye uhakika cha kumhakikishia mkulima faida na changamoto zile zote ambazo atakuwa anazipata kwenye kilimo kwa kutokuwa na miundombinu ya kisasa, kwa kutokuwa na kiwanda cha kisasa. Basi tunaweka pale mashamba ya kisasa, umwagiliaji unafanyika, kiwanda kinachakata bidhaa pale pale, alafu bidhaa ikitoka inaenda moja kwa moja sokoni.
Mimi nataka niwaambie kwamba Jatu ni sehemu salama kabisa katika kuwekeza. Ni taasisi ambayo imefanya utafiti kutoka kwenye kilimo mpaka kwenye ulaji, na haya pia yamethibitishwa kabisa naibu waziri wetu wa viwanda, mama yetu Stella Manyanya. Na hebu tumsikie naye anazungumzaje yeye kama naibu waziri. Kaa hapa ndio kipindi chako Ukweli na Uhakika. Jatu ni wadhamini wetu, ndio tuko nao hivi sasa, wanajaribu kutupitisha kwenye mchakato wa kuwekeza pale Kiteto 2020. Hii ni fursa, usije ukaiacha.
Mlipokuja ofisini kwangu mkanielezea namna gani Jatu inafanya shughuli zake, nilifurahi sana, nikaona kwamba sasa tuna watu ambao wana maono. Katika kusikiliza yale yote ambayo nimeyazungumza, mimi niseme tu kwamba hiki ndio kilio chetu kama nchi. Kwa muda mrefu sisi wenyewe kama Watanzania tumekuwa hatujitokezi katika kubuni mawazo mazuri, pamoja na kuwa na rasilimali nyingi tulizonazo ikiwemo ardhi. Sasa hivi wanaoendesha uchumi wa nchi hii asilimia kubwa, hata kwa hicho kiwango kidogo kidogo, ni sisi wenyewe wenye asili ya Tanzania. Kwa hiyo tutakapoacha na kurudi nyuma, ina maana taifa linaangamia. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona kwamba yale ambayo tunayazungumza kila siku, yale ya kusema kwamba fanya unaloweza, liwe ni la cherehani ndogo, liwe ni la shamba dogo, liwe ni la kiwanda kidogo, hiyo ndio safari ya kwenda kwenye uchumi mpana na mkubwa kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi naona kwamba huu ni mwanzo mzuri.
Najua wapo wengi ambao wamethubutu, lakini leo tunaizungumzia Jatu. Nasema Jatu mmefanya mambo mazuri makubwa, hongereni sana. Tutashirikiana na nyinyi wakati wote sana.
Watanzania wote ambao mnatufuatilia ndani na nje ya Tanzania, tuendelee kuwashukuru. Kama ambavyo mimi nasema kila siku, kila wakati, sitaacha wala sitachoka kuwashukuru TBC1, ukweli na uhakika. Hiki ni chombo cha serikali ambacho lengo lake ni kumpatia mtu taarifa ambazo za ukweli na uhakika. Wakulima mnatuangalia, wenye nia ya kulima mnatuangalia, watu ambao labda baada ya kipindi hiki ndio umeguswa kuingia kwenye kilimo, umetaka kuona kabisa kwamba sasa uwanja uko wapi, nawezaje nikalima, nikafanyaje? Kuna kitu mmekianzisha kinaitwa Jatu Talk, naona kimezinduliwa hapa. Ni kwa ajili ya wanachama tu, ni kwa ajili ya watu wote, na malengo na mikakati ya hii Jatu Talk ni nini?
Ni kwamba tulifanya pia utafiti kwa upande wa watu ambao wana mawazo ya kibiashara, au mtu ana kitu ambacho anajua kwamba hiki katika kilimo kitaleta tija. Kwa hiyo ninakipeleka kwa nani na ninakifikisha vipi? Sasa kwa taasisi zingine kunakuwa kuna taratibu, labda apeleke maandishi, apeleke hiki, kwa hiyo kunakuwa kuna mlolongo mrefu. Sisi tukasema Jatu hapana, Jatu tuweze kurahisisha mchakato. Wewe ni kijana msomi, umesoma kilimo, au wewe ni mtu yoyote ambaye ni Mtanzania una wazo la kilimo, tunafungua uwanja wa mazungumzo. Uwanja wa mazungumzo kwenye app, iwe app ya WhatsApp kama zilivyo za WhatsApp. Kwa hiyo tunakutana mule, tunajadili nini ulichonacho na hicho ulichonacho kinaweza kikafanyika vipi. Basi ukishaleta mawazo, tunakutanisha na timu yetu ya utafiti, wanaenda moja kwa moja katika eneo husika, wanafanya utafiti. Baada ya kufanya utafiti, wazo lile linakuja linatengenezewa uongozi wa wenye wazo. Kwa hiyo wenye wazo wanakuwa wao ndio viongozi wa wazo lile. Jatu analisimamia litekelezeke lile wazo lije katika uhalisia. Kwa kama kuna watu ambao wana wazo la kibiashara katika swala la nyanya na wapo wanaweza kufanya, wanalileta Jatu. Wakileta Jatu, Jatu wanaandaa timu maalum ya kuwakutanisha nao wale watafiti. Wanaenda moja kwa moja wanaanza kulifanyia utekelezaji. Kwa hiyo unajikuta tayari wazo ile ambalo unalo tayari limeshafanywa nini? Limeshapata utatuzi, limeshafanywa nini? Suluhisho, tayari limeshaanza kufanywa utekelezaji. Kwa hiyo tayari unajikuta kwamba kuna kilimo cha nyanya, utakuta kuna wazo la kilimo cha kitunguu, watu wamekuja na wazo fulani. Kwa kila ambaye anakuwa na wazo ambalo la kilimo linafika sehemu sahihi na kufanywa maamuzi kwa haraka na kuingia utekelezaji moja kwa moja. Kwa mantikio unajikuta Jatu tayari ana kila aina ya bidhaa. Ukija ukisema unga, ana bidhaa ya mahindi, nyanya, nyanya. Ukifika kwenye kilimo cha mboga mboga, ana mboga mboga.
Kwa hiyo kumbe Jatu ndio maana ya kusema ni ya umma.
Inamshirikisha kila Mtanzania ambaye anaona kuna fursa na anahitaji kuifikisha sehemu ifanyiwe kazi kwa wakati, Jatu tunamkaribisha. Kwa hiyo tutakutana
Mimi niwapongeze sana Jatu. Niwapongeze sana kwa sababu mmekwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Rais anaposema kwamba Watanzania tunaweza, hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo unaweza ukaona mawazo makubwa na mapana ya kilimo yametoka ndani ya wazawa wenyewe, yamefanyiwa uratibu, yakatengenezewa usimamizi, yakatengenezewa mpango kazi na yakaenda kwenye utekelezaji.
kabisa.
Kwa hiyo ina maana zile riski zote, kwa sababu kuna tafiti zimefanyika, hazitaweza kutokea, si ndio maana yake?
Na kiwanda kipo Jatu na soko lipo Jatu.
Na kiwanda kipo Jatu, lipo Jatu.
Kwa hiyo umepokea wazo, baada ya kulipokea umeliwezesha, limefanya kazi, baada ya kufanya kazi una kiwanda, baada ya kupeleka kwenye kiwanda una soko, wanatengeneza bidhaa. Tunakutana mule mule, tunamaliza kila kitu mule mule. Ule mnyororo mzima wanafanya kazi.
I say, hii kitu ni kitu ya hatari sana, ni kitu kubwa sana. Naamini sijakuacha bure. Utakuwa umejifunza na umeelewa, kwa sababu nimeiangalia ile dina nikasema hapana, hii ni kitu cha maana, na ndio mawazo ambayo Mheshimiwa Rais anasisitiza kwamba hebu tuwezeshane wenyewe. Lakini ukiangalia sisi tuko zaidi ya watu milioni 54. Kwa hiyo mchakato tu maana yake tukilishana wenyewe kwa wenyewe bado tunaweza ku survive bila kutafuta kitu kingine kutoka nje. Kumbe kila kitu kinawezekana. Mimi niseme asante sana Jatu, na niseme asante sana wewe ambaye unanitazama hapa kupitia TBC1 kwenye Ukweli na Uhakika. Niamini kabisa kabisa kwamba kuna kitu ambacho umejifunza na umekifurahia na umependa. Basi Nikutakie Jumatano njema, nikukumbushe tu kwamba corona ipo na inaendelea kusambaa kwa kasi. Hakikisha haushikani mikono na mtu wakati wa kusalimiana, na hakikisha unanawa kwa maji safi na sabuni, maji tiririka, ili kuhakikisha mikono yako inakuwa safi na salama. Tuchukueni tahadhari na dhidi ya corona. Mpaka Jumatano nyingine, mimi niseme alamsiki na nyinyi wengine wote mkisema Binuru, basi tutakuwa tumewezeshana. Asante.
Jenga afya, tokomeza umasikini. Jenga afya, tokomeza umasikini. Wekeza nasi Kiteto 2020. Wekeza nasi Kiteto 2020. Hey, Jatu, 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 Jatu.
Makofi.
2020.
Injinia ametuambia sisi wote hapa ni wawekezaji. Sisi wote tunawekeza kwa faida. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako, rudi kwenye furaha kwa sababu wewe sasa ni tajiri. Kwa hiyo tunakwenda na makofi ya kimziki mziki. Tunaendaje? Wekeza nasi.
Wekeza nasi 2020, 2020.
Kiteto 2020.
Wekeza nasi Kiteto 20. Wote twende sasa.
2020.
Sema Jatu, Jatu, twende. Jatu, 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 2020, Jatu, yeah. Jatu, Jatu, wote. Jatu, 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 Jatu. Wakina mama vigeregere. Ati Jatu, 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 wekeza Jatu, Jatu, 2020.